Tatua changamoto ambazo ziko kwenye hiyo sekta. Tunazalisha rasilimali watu katika sekta njia moja ya usafiri wa maji, barabara, reli, anga. Kwa leo nitakupitisha kwenye maeneo mawili tu kwa sababu ya muda. Mbele yako kuna matokeo utafiti ambayo tumefanya. Tunafahamu kwamba miji yetu hii mikubwa itakuwa na commuter trains ambazo lazima zipishane na barabara. Badala ya kutumia vibendera au kuweka traffic kwenye makutano ya barabara na reli, tumebuni huu mfumo ambao utakuwa ni automatic. Reli treni ikikaribia kwenye junction itawasha taa za kuzuia magari na kufunga gate. Manake kuna wengine madereva taa ikizuia yeye atapita, lakini tumeweka na gate. Naomba tuone inatoka kule inakaribia kwenye kivuko chetu. Ikifika umbali fulani inabadilisha taa, inazuia na kufunga geti ili magari yasiweze kupita na treni itapita. Mara nyingi tunasema gari ndio inagonga treni, kwa hiyo treni ndio priority. Kwa hiyo ikipita treni kwenye ikapita mpaka kule mwisho, itaruhusu tena geti zifunguke na magari yaendelee kupita. Hii ni matokeo ya utafiti ambao sasa hivi tunaingia MOU na TRC ili tupate junction moja kwa ajili ya kuweka kufanyia kazi. Aidha, kuna changamoto ya wavuvi wana boti, lakini hizi boti hazisanifiwi vya kutosha, kwa hiyo kuhatarisha usalama. Kwa hiyo chuo chetu kina design boat, unaweza ukaangalia pale mbele kuna hii boti imedesainiwa na chuo chetu, imesanifiwa na hii meli kubwa ya makontena ambayo iko kwenye usanifu. Hii boti hii MV Nyanza imeshajengwa Ziwa Nyasa na sasa hivi inafanya kazi vizuri na ni ya usalama zaidi kuliko hizi boti za kawaida. Ndio maana kwa kufahamu hilo tutakuwa na shule hii ya mambo ya maritime kule Lindi, ndio tumeipanga hivyo, ambayo itatatua changamoto za hawa wavuvi wadogo wadogo kwa ajili ya kuweka boti za kisasa zaidi ambazo zitaongeza pia uzalishaji wao. Na tukitambua kwamba serikali ina revamp Air Tanzania, imeongeza ndege sasa hivi mpaka 11, tumeambiwa zitaenda zaidi. Tunatoa mafunzo ya mambo ya usafiri wa anga. Tuko kwenye maandalizi ya kuanza kutoa marubani, na tunashukuru serikali imetupa mradi ambao tutanunua ndege 3 kwa ajili ya kutrain marubani. Pale tutatumia kiwanja cha Kiha kwa kuanzia. Serikali kupitia Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Mama Ndalichako Profesa. Sasa tumeanza kutoa pia mafundi wa ndege ambao sasa hivi watano wameshaajiriwa na Air Tanzania. Na tukiangalia kule, naomba tupishe upande huu ili kujenga wanafunzi au wahitimu wenye weledi, tunasisitiza vitendo. Hii ni modo ya kufundishia ya landing gear ambayo tungenunua nje tungetumia hela nyingi sana, lakini ni kazi ya mwanafunzi. Ameitengeneza kama projekti yake ya mwaka wa mwisho ambayo sasa inasaidia kufundisha wanafunzi wengine. Naomba sasa, ndege inaposhuka, kabla ya kushuka rubani lazima ashushe.